Unamjua huyu?
Namjua?
Unamjua?
Yes.
Unamjulia wapi?
Miss Tanzania namba 3. Hivyo yani simjui sana Miss Tanzania namba 3.
Alafu hiyo koti ungefungua tu zipu, usije ukajamba mshikaji wangu.
Kwa nini?
Fungua hicho kifungo cha hiyo koti.
Ikifungo nifungue. Ah, niko.
Ukiwa unakaa na kufundisha tu vitu. Kama umevaa koti au suti. Ukiwa unakaa unafungua kifungo.
Natakiwa ufungue kifungo.
Ukiwa unaamka unafunga kifungo chako. Hapo unaweza ukashindwa kupumua ukatuletea matatizo hapa.
Hiki nitaka nikifungue lakini baadaye kidogo nitakifungua.
Fungua kifungo ukae vizuri uwe comfortable. Jihan kajibana. Wewe unajibana. Sasa mwanamume yuko wapi hapa? Mwanamume John. Alafu leo mmepewa vitambaa wapi? Mbona mimi sina?
Vimekuja kwenye
Endelea na historia hiyo.
Yes, namfahamu kama Miss Tanzania namba 3, namfahamu, najua sasa hivi anafanya umodo. Yaani namfahamu kwa hivyo, namuonaga sana kwenye hizi event, tunakutana sana red carpet yote mimi na yeye.
Ushawahi kumuona red carpet huyu bwana?
Sorry, umesema?
Umewahi kumuona red carpet?
Yes. Kwenye tuzo za watu, eh?
Yes.
Yes.
Na akashinda award.
Yes, okay.
Hakukuomba namba lakini.
Hongera. No.
Hakukuomba namba.
Kwanza nilimuona Shoppers. Nilikuwa naenda Shoppers.
Anakumbuka mtoto.
Yes, and then he stopped me. He's like, "Jihan, oh, ulikuwa kwenye Miss Tanzania. I wish you would have won and stuff like that." Then, yeah, alinipa number and all that stuff, yeah.
Okay, so ukiwa Miss Tanzania namba 3, unapata nini?
Walinipa hela, 4 million, milioni 4.
What did you do with the money?
Okay. The 4 million, nilinunua land. I bought a land. That was the first thing I did.
Nice.
And then obviously when you have, baada ya Miss Tanzania kuna a lot of interviews nilifanya, so you had to get dress up, you had to, I wasted a lot of money on clothes, shoes, yeah, mostly on that.
That's nice. And huo mwaka wako wa Miss Tanzania ndio ulikuwa mwaka wa Siti Mtemvu, yeah?
Yes. 2014.
Okay, so kwa nini wewe asingekuwa Miss Tanzania then?
Mimi katika vitu ambavyo nimeshangaa hata huyo namba 2 ambaye ndo walimpa baada ya City kupata matatizo naye bado hajamfikia Jihan.
Asante.
Kwa vigezo, yani sio kwa sababu ni yani vigezo wanavyotakaga wao. Unaona mwenyewe.
hivi ni vigezo vya Muba hivi, sio vya judges.
Kwa sababu kama vingekuwa vya judges angeshinda.
Angeshinda.
Asante.
Sasa hivyo vya judges lakini si ndio vimeonekana baadaye vimefeli, ndio mpaka wamefungiwa mwaka mmoja.
Asante.
Sasa hivi hapo kwenye adhabu, jue mwaka huu ndio anarudiwa tena.
Si ndio maana akaa namba 3.
Kwa hiyo sio vigezo.
Yeah. Kweli.
Wamefeli sio vigezo, usiwatetee.
Listen, listen, ngoja nikwambie. Hakuna competition yoyote ambayo walisha kusema kwamba imeenda sawa. You understand?
Labda football au hata football kuna malalamishi.
Huko kwenye BSS. Huko kwenye BSS.
Ndio.
Katika majaji wa BSS, wewe unakuwaga honest. Is it?
Yeah. I do my best.
Ila sasa sasa ukiwa honest sana watu wanasema yule demu yule anazingua yule.
Kweli.
Hivyo yani.
Kweli.
Hi Miriam.
Oh.
Hey,
Say.
Hi, habari.
karibu. Nzuri.
Huyu anaitwa Muba.
Hapana, mimi siwezi kukupa mkono, just let me give you a hug.
Hello. How are you?
Suruali yako imetoboka ise.
Hapana.
Ndio swali yako imetoboka.
Hamna, siwezi kuvaa suruali ambayo imetoboka.
Mambo salama, mzima kabisa.
Safi mzima. Za siku nyingi.
Ah, salama kabisa.
Karibu. Naona
Asanteni.
Salama amenifanya hata sijaenjoy mabusu mshikaji wangu.
nimekuwa mrefu kuliko wewe kidogo.
Eh?
Will.
Miriam huyo aliposimama kukupa hug suruali yake imetoboka.
Kweli?
Siwezi kuvaa suruali ambayo imetoboka.
Na kuzingua bwana, kaa
What are you talking about?
Ah.
chini. Kaa chini, kaa chini. Alafu ngozi zungumzia zungumzia boxers. Kwa hiyo ni worse, eh?
Box ameiona mshikaji wangu.
Si umeachia?
Sasa macho yako ana darubini.
Si umeachia, umeachia.
How are you?
Miriam hapa ni rafiki yetu.
Ah, niko poa. Ndio.
Karibu sana.
Mambo.
Asante sana Salama.
Mwenyewe atajitambulisha.
Mambo Miriam.
Ah, safi kabisa John. Mambo?
Poa.
Mnafahamiana. Na yule pale Muba.
Hi, mambo.
Poa, mzima
Mzima?
Muba amekaa kikongo kongo, eh?
Miriam, karibu.
Ah, asante sana.
Msikie Salama anaposema.
Ah?
Amekaa kikongo, eh?
Amekaa yani Kikongo.
Kama kanda bongomani hivi.
Yani mimi nizania Kikongo, yani ni Mkongo. Nimemwambia bonjour, ça va bien?
Ah, huyo hapo sasa ndo mkongo huyo.
Tu parles français toi?
Sasa Miriam, sorry.
Ya Japan.
Yeah, je parle un petit peu aussi moi.
Miriam.
Ah, oui.
Iko vizuri.
Oui.
Miriam, huyo
Iko vizuri.
Y a pas problème.
sasa ndio unatakiwa ongee naye.
Utakuwa umeshaka Paris wewe.
Un petit peu. Ah oui, j'habite à Paris maintenant.
Wacha muone.
Oui. Naishi Paris sasa hivi.
Karibu sana.
Yeah.
For how long imekuwa?
Sasa na mwaka Paris.
Okay.
Yeah, nafanya kazi zangu za umodo na pia ni mama wa mtoto mmoja ambaye anaitwa Iris wa kike, ana miaka 5.
Iris. She is 5 now?
Yes, she's 5. Yeah. Time goes on.
Congratulations, man.
Hivi
Time flies.
Yeah, times fly.
hajazana mzungu kweli huyu?
Yeah.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Umezana Mswahili mzungu?
Nimezaa na mzungu Mfaransa. Ndio maana mtoto wangu
Yaani na wamind
Kwa
Mfaransa na Mtanzania.
wazungu wewe, mimi na wamind wazungu.
nini sana mnapenda kumodo, mnapenda kuzaa na wazungu yani?
Sio kama tunapenda kuzaa na wazungu kwa sababu nilikuwa niko China.
No.
Nilikuwa nafanya modeling China na Cherry Modeling Agency. So nilivyokuwa Hong Kong wakati nafanya kazi zangu za umodo nipo kwenye catwalk. So nilivyomaliza kufanya catwalk kwenye cocktail, ukishamaliza ni modeling, yani catwalk, kunakuwaga na party, private party,
Kuna kuwaga na party.
After party.
after party. So nilivyoenda after party ndo nikakutana na baba watoto wangu. Akanipenda.
Ah, asante.
Akakuita.
Yeah.
Hivyo wazungu watakuja kutumalizia watoto tu ya Mungu.
Aisee wazungu hao.
Nyinyi si mnazubaa kazi yako kumwambia mke wangu woa wewe, so unasema tu mke wangu.
Alivyonipenda basi akaniambia nataka nije Tanzania, unaishi wapi? Nikamwambia naishi Tanzania. Ah, I heard about Zanzibar, ninapenda sana kuja nikazunguke, niende Zanzibar, niende kwenye milima. Nikamwambia no problem, karibu sana Tanzania.
Kilimanjaro. Mi nitakuwa pota.
Nikampeleka. Aha. Alikuja lakini tulivyokutana tu akaja baada ya miezi miwili. Nikampeleka Serengeti, Manyara, tukatembea mbuga za wanyama, tukaenda Zanzibar. Yeah. Nikamwambia basi tupande mlima Kilimanjaro, akaniambia ah, sitaweza. Nikamwambia okay, kwa sababu mimi nimezaliwa Arusha na asili kidogo ya Kiarusha na Mjaluo. So nikamwambia tukapande mlima Kilimanjaro, akaniambia ah, no, nitakupeleka Reunion Island kwa sababu mimi siishi Paris, naishi kuna kisiwa ambacho kinaitwa Reunion Island. Nikamwambia Reunion iko wapi? Akaniambia ah, Reunion iko near Madagascar na Mauritius. Nikamwambia lakini mimi yani nimetembea kote, nimeenda Amerika, London, nimesafiri sana lakini sijawahi kufika hichi kisiwa ambacho kinaitwa Reunion. Akaniambia okay, ndio maana nimekuja, so nitakualika nikupeleke Reunion.
Yeah.
Nikapelekwa Reunion Island, ah, nikapenda kwa kweli, ni kisiwa kizuri sana, kipo kama Zanzibar. Nikakaa naye kama mwezi mmoja hivi. So baada ya mwezi kitu kikajipa.
Alafu ikawa union.
Akasema nataka nikupeleke Paris nikakutambulishe kwa wazazi wangu, nimekupenda sana.
Ai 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 ai.
Yani mapenzi yetu yani yalikuwa so quick. Unaona eh? Basi na mimi kwa kweli nilimpenda, akaenda kunitambulisha kwa wazazi wake. Tukaenda Paris. Ndio ilikuwa yani is like my second time in Paris kwa sababu nilishafika Paris for Elite Model Look of the Year 1999.
1999.
Yeah, nilivyochaguliwa kuwa model wa Elite Model nilikuwa mshindi wa pili. So nikawa niko so excited. Nikasema yes, I'm going to Paris second time. Yeah. Nikaenda, akanitambulisha kwa wazazi wake. Nilipofika kwa wazazi wake walinipenda. So kule wenzetu ilikuwa ni siku ya Christmas kama kipindi hiki December. December ni baridi sana, unaona. So akaniambia, oh, nataka nikufundishe hivi, did you ski before? Nikamwambia hapana, sija.
Unasikia wapi? Kwa barafu ipi?
Ni kwa barafu ipi? Nikamwambia mi I always see the snow only in Mount Kilimanjaro. Sijawahi mi kuski. Akaniambia no, I will teach you how to ski. I will take you to Chamonix, Courchevel. So let's go to ski. Nikamwambia okay. Ha, basi.
Jadondokea kiuno huko.
Nilipopelekwa kwenye ski, oh my goodness, what happened? Snow, very hot. Ah, nikajifunza kuski, lakini I was very clever. I'm always clever. Yeah, nikajifunza kuski lakini sikuogopa zile viatu akawa ananivalisha. So ndo mapenzi yenyewe, I was falling in love. I was oh my God, nani ananivalisha jamani viatu? Sijawahi kuvalishwa viatu vya ski. How to ski. Yani it was so romantic.
Mimi ujue mimi nakasirika ujue.
Nakasirika nini wewe ushafeli na nywele zako hizo?
Umeshafeli eti nakasirika eti.
Leo kuna mtoto anaiaka hizo.
Eti amefeli
Anyways, tuanzie hapo.
Basi namalizia story.
Aha.
So nilivyo ski, so wakati wa kuvalishwa viatu, okay, nikaanza kuski. Ha, mara ya kwanza nikaanguka, mara ya pili nikaanza ku prove, improvements kaanza. So sasa hivi ni champion wa ski. Na ski, yes, I ski very well, even more than him.
Wewe
Basi tulikaa kama wiki 2. Ha, baadaye tunaondoka ski, I found myself I'm pregnant.
Pregnant.
kwa hiyo mimba ilipatikana kwenye kusikia ama
Aya.
Kwenye masinema.
Yes, mimba ilifanyika.
wakati wa kuvaa viatu?
kwenye kusikia.
Yeah.
Watu wako faster.
Hapo.
Sorry,
Nataka
Yes.
Yes, ulikuwa una miaka mingapi?
kukuuliza swali, nataka kuuliza swali.
Just curiosity.
Kipindi hicho nilikuwa na miaka, nimekutana naye 2000 and 2007.
Okay.
Yeah, 2007. Nilikuwa bado mdogo. Unajua tena wasichana hatupendi kutaja miaka yetu, eh? Excuse.
I understand.
That one is a
Yaani kabisa.
I understand.
secret.
I understand.
If you want to know about me more, Google me.
Na mtajuana, si ndio?
Google.
Yes.
Si mtajuana baadaye.
Yeah.
Yeah, yes.
Ehe, swali jingine.
Okay. Kama mimi right now, yeah? Nafanya freelancing. Why? Kwa sababu in Tanzania ukiwa na agency, it's very difficult, yeah? Unaingia kwenye agency, they'll put you, wanakuwa wanakutumia sana, they'll use you, they take the money for themselves. But I think you've passed through that, right?
Yes, it's true.
Yes. So how did you make it mpaka ufike, like you got another agency outside Tanzania?
Yeah.
That's something a lot of us struggle with.
Yeah.
Unaingia kwenye agency, sorry, wanakuwa wanakutumia, they take the money from you, they don't give you the actual money. Till you make it kule international, kwa ngumu sana, very difficult.
Ni kweli.
Unakuwa una struggle sana until you get there.
Yeah.
So like for you, how did you do it?
What I can say, Joanna, katika modeling, yeah, is very hard.
It's very difficult. Una struggle sana.
Very hard. We struggle and it's very difficult.
Sana. Yeah.
You need to be very clever and very intelligent.
Active, yes.
Yeah. Kwa mimi nilivyoanza modeling, of course, yeah, nilitumiwa sana kwa sababu yani pia nilikuwa mtoto. Unaona? Eh? Na modeling kipindi kile kilikuwa yani very low, watu hawaelewi maana ya modeling ni nini.
Very low.
Unaona? Hata mimi katika familia yangu hawakupenda niwe model. Unaona? So nika force ili niweze kuwa yani model ile wa kujulikana, nionekane. Eh? Nimejitahidi sana katika mambo yangu ya modeling as Miriam Odemba.
Yes.
I can say I'm very strong, na pia sasa hivi kuna utofauti. Sio kile kipindi nilichokianza mimi na kipindi chako cha sasa hivi. Kipindi cha sasa hivi kuna mamodo wengi, kuna nice agencies, yeah? Like kuna agency IMG, Wilhelmina. So there is right agency and you need to find a right manager. When you find a nice manager ambaye anaweza kukuprotect wewe, utakuwa famous.
Ukizungumzia kumprotect unakuwa unamaanisha nini?
Eh?
Because
Kumprotect yani kumchunga. Unaona? Eh? Yani inatakiwa umchunge model, inatakiwa umlee kama mwanao uliomzaa.
Ndio najua maana ya kuprotect na najua maana ya kuchunga,
Exactly.
Eh.
lakini unamchungaje? Unamchunga kwa yepi? Kwani kuna nini huko mpaka mtu
Unamchunga kwa hayo.
Mpaka kwanza
achungwe?
Lazima umchunge Salama, kwa sababu majanga ya kuibiwa, eh?
kuchungana kiasi hiki.
You need to be educated, inatakiwa elimu uwe nayo, unaona, na inatakiwa yani ujiamini katika masuala haya, na huwa una akili yani ya kujua kufocus, kwa sababu modeling sio kitu rahisi.
Sana.
Watu wanajua modeling is like beauty, unaona, kukaa kupose only in the photo, ha, smile.
Yeah.
No, you need to follow a diet, yeah? You need to have a nice body, huh? You need to lose weight, you need to be perfect kwenye modeling. Unaona, tuseme kwa mfano kama Harriet Powell, eh? Yule Mtanzania, now is upcoming model, yani she's very very big, amefanya Balmain na nilikuwa naye Paris, or maybe Flaviana Matata, yeah? Like wale wameumbwa na bone structure ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu straight, they're born to be a model. Yeah? It's not like me, I'm a model, but I'm forcing it because I have bone structure.
You have a booty.
Yes, I have a booty, like, yeah. But I'm struggling. I'm struggling because I really love modeling because it's me. I born to be a model. But the thing is, I didn't get the right manager before. And also, nilikuwa sina washauri wazuri. Ndio maana sasa hivi namshauri Joan apate washauri wazuri.
Anaitwa Jihan.
Jihan, Jihan, yes, Jihan, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
So Jihan akipata washauri wazuri, akipata best manager, atakuwa mbali.
Unaweza kumsaidia huyu vipi?
When you
Kwa
Yes.
surround with the good people, always you be successful.
It's not that I'm trying to put you on the spot.
ya kusikia.
Yani sitaki kukufanya ni kukulazimisha umsaidie.
Ndio. Ndio.
Sawa, eh? Lakini najua kwamba wewe kama unavyosema umepita kwenye njia nyingi ambazo zilikukosesha vitu vingi.
Ndio.
Wewe pengine hukuwa na meneja mzuri, pengine marafiki zako hawakuwa watu wazuri, lakini umefika hapo ulipofika.
Mzunguko wa watu wake.
Kila mtu kwenye nchi hii, nchi hapa tunayoishi na pengine Afrika nzima wanajua wewe ni nani.
Ndio. Ndio Salama, nimejitahidi kusema I'm strong, nimejitahidi.
Sawa sawa. Sana.
Unaona, nilikuwa sipati hata support.
Sana.
Sana sana.
Yeah.
Naenda natoa hela zangu na, yani nataka ile, yani na invest Yani mpaka sasa hivi nilivyokuwa Paris, yani nimejiforce kuingia, unaona eh?
Unakuwa una invest more than you take. Yes.
Hata ile mara ya kwanza nilivyokuwa 2008 nilialikwa na Eddie Kavishe. No, 2013 ilikuwa Fashion Week, nilialikwa na Eddie Kavishe na Rosemary Kokilwa, unaona. Nikasema I will walk out here today in this fashion show or in this party, everybody to know my name and to understand what is Tanzania is. Nilifight, Eddie Kavishe akanipa invitation, nikaenda kwenye private party. Nilivyoenda kwenye ile private party, kulikuwa kuna all models.
Mm.
Nikasema this is my chance, I want to show what is Tanzania is and who is Miriam Odemba.
Mm.
Niliingia pale kama twiga vile akikaa barabarani, anavosimama ile kupita barabara, mnakaa karibia dakika 10 ili apite.
Unasubiri kwanza.
Nikasema I will show this guy who I am.
Mm.
Kama nakuona ulivyokuwa unajishaua.
Nikaingia ta ta ta. Ya, nilijishauaje? Lazima. Kwa sababu bila kujishaua nani atakunani, nani atakupa compliment?
Inabidi uwe na presence, eh?
Mm.
Bila kujipa compliment mwenyewe Salama, huwezi kufanikiwa katika maisha haya.
Swahili wanasema ukijitupa watu wanakukanyaga.
Wanakukanyaga, sifa jipe mwenyewe. Nikasema pale najiuza.
Alafu by the way mimi mzuri, nywele zangu mzuri. Ehe, ukafanyaje sasa?
Umpendeza mwenzangu.
Ukafanyaje?
Nikajisatiti, nikasema pale Miriam Odemba nikiingia Rosemary, nikamwambia Rosemary, nilikuwa hata sijavaa vizuri. Nikasema Rosemary, hii t-shirt yangu sijui niweke hivi ili nipendeze. Nasikia Kanye West anakuja hapa 2013.
Mm.
Nitamkomesha Kanye West. Hata na mabodyguard wake wote nitaweka pembeni, lazima nione na nitacheza naye.
Mm.
Bas. Nikaenda, hey, Kanye West, Kanye West is coming, Kanye West. Nikamwambia, okay, Joan Small alikuwepo, John Dam, Wendy alikuwepo. Yani mamodo wale wa kimataifa wote. Nikamwambia, hey, Tanzania today itaonekana.
Mm.
So, hata kama ukiwa na manager, lakini kama kile kitu hujakizamiria na kama hujakipenda, you will never get anywhere.
Yes. Yeah. Confidence. Anyway, yeah.
Inatakiwa ukifeel, yani ujiamini, I am, na nitafanikiwa, mi mzuri.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa sababu hamna mtu ambaye atakwambia wewe mzuri. Mwingine atakung'oa, you know?
Yeah, exactly. Yeah.
So nikasema hapa najiuza. Basi nikaingia, Kanye West akaja, nikasema nitaingia mpaka kule yani alipo. Sina hata VIP kwa sababu kuna ma VIP. So nikasema, I'm Odemba, no? I'm not beautiful, I am. Nikaambia Mwenyezi Mungu, naomba unipe baraka zako, naomba nisaidie. Ili mabodyguard ile hata usini push ile.
Mm.
Naingia tu hivi nikaanza kucheza. Kanye West mwenyewe alinifata akacheza na mimi. Nikasema Mwenyezi Mungu asante. Kitu ambacho nilikuwa nakitaka kimekuwa. It's not like people they can see me in my Instagram, all the stars I take a photo with is like, hey, najikimbiza.
Mm. Yeah.
They come wenyewe. Wananifata wenyewe. It's like, I'm a model, I'm beautiful, mzuri.
Mzuri.
Yeah. So confidence.
Kila mtu anashtuka. Hata kuna huyu nani ana wito. Nilikuwa kwenye nani, kwenye show moja ya nini, ya Lanvin. Ana wito alikuwa amekaa hapo kama Salama ulipokaa, ambaye ni yani ni bosi mkubwa wa Vogue. Unaona? Alini point. I was like this. Nikikaa mimi najinyoosha, naonekana. Watu wananiona.
Angalia Jihana alivyokaa pale tu.
Yani najiuza.
Yaani nakwambia leo interview ni hivi tu.
Unaona? Yes. Najiuza mwenyewe kila mtu. Ehe.
Wataumia miguu.
Nakaa na relax kila mtu wakaanza kupoint.
Sio kitu chako, utaumia ujue.
Unaona Salama?
Kuanzia leo interview hivi jamani.
Yeah.
Sasa utaumia, sio mambo yako.
Yani sio mambo yako Salama, wewe umeumbwa kuwa.
Ni mambo yangu kuanzia leo.
Wewe utatoka hapo na tunakupeleka hospitali ujue.
So ndio maana nampa ushauri mdogo wangu.
Yes.
Yani kama unataka kuwa na malengo unayo, utafanikisha.
Mm. Yes.
Amen.
Mm.
Kama hautataka hii kitu, bora urudi kusoma, uwe dokta, uwe sijui nani, waziri or ambassador, because you are beautiful.
Mm. Mm. Doctor. Mm. Asante.
But if you really want this, take it in your hand, put it here like your handbag, ikatch na usichukuliwe.
You've got to fight for it. Yeah. Mm. Mm.
Why Naomi Campbell? She's always successful. Because she said, damn, I am Naomi Campbell, you know.
Mm.
Nobody that will take this, my place.
My place.
Ndio maana anajikondesha, ana bone structure nzuri, yani ana walk out ile jina lake Naomi Campbell liwe pale. Miaka 46 sasa hivi, lakini she's beautiful. She doesn't have a baby, but she want to be there.
Mm.
She want to be on top.
Yeah.
Ha? Mpaka sasa hivi anashiriki nani hizi ana sign hizi nani contract za nani Burberry.
Empire. Yeah.
Ya na nani huyu John no yuko na huyu modo mkubwa wa Uingereza. Oh, nimemsahau jina lake.
Kate Moss
No, Kate Moss yule wa kike ambaye is like jina lake limenitoka.
wa kike Mwingereza. So Kate Moss.
Mwingereza. So Kate Moss mweusi ana mtoto naye.
Mm.
Modo mweusi Mwingereza.
Anafanana kidogo na Milen Magesa. Milen Magesa anasema she's my really model. I like her so much.
See Joan.
No, Joan Smalls, she's Puerto Rican.
Huyo simjui, lakini nikimjua nitakwambia.
Yeah, hata huyo. Yeah, huyo.
Okay.
Anyway, it's okay. Basi so ndio huo ushauri na I give it to you.
Mm. Okay.
Muba?
Mimi nataka nimrudishie hapo kwa Kanye West kwa sababu umesema Kanye West alikuwa amekufuata.
Basi pakanye ndo wataleta shida leo.
Ndio.
Kwa jinsi nilivyofuatilia historia yako ilikuwa ni kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili Kanye alivyorudi tena France, inasemekana kwamba Kim aliona kama wivu fulani hivi. Hicho kitu ulikigundua au hukigundua?
Of course lazima aone wivu kwa sababu nilivyocheza naye Kanye alichanganyikiwa of course. Sasa unajua sisi Watanzania tumeumbwa wazuri, tuna vipaji, eh? Hata ukiangalia ile nyimbo ya Diamond ile nasema nawe, unaona viuno ambavyo watu walivyokuwa wanavikata pale.
Kwa hiyo nawe umo uchezi mbali na pale.
So eh?
Yaani ameonyesha Kanye West maono ya Bongo.
Maono ya Bongo yale, yani ya Kizaramo ya kufundwa.
Akasema,
Watoto tunafundwa sisi hata kama Mjaluo.
Ukawa unayatolea ukumbini pale.
Lazima una kama Beyonce anavyofanya zile booties, anavyo walk, anavyo dance.
akamwambia Kanye leo nakunyoosha leo. Sasa
Na ni kweli mlionana mara ya pili kama ambavyo Muba anasema?
Ndio, ni kweli.
Na
Nilikutana naye mara ya pili na nilikutana naye na nilikuwa na mtoto wangu. Siku hiyo nilienda kula, kuna nice hotel inaitwa La Maurice. So mtoto wangu alikuwa anacheza lakini. So mimi nilikuwa niko kwenye simu na baba watoto wangu. Mtoto wangu akawa yani yuko tu chini kwa sababu ukiingia hivi ni kama yani kuna kinjia. Unaona? So Kim alivyokuja akamgonga mtoto wangu kwa sababu yani ile kukimbia mapaparazi.
Mapaparazi, yeah.
Basi akaniokotea Iris. Akaniambia, "Oh, where's your mom?" Ah, nikasema but this is a Kim voice. Unaona, nikamwambia, "Oh, she's my daughter." Akaniambia, "Oh, why did you just leave your daughter in the ground, you know? Why?" Unaona, nikamwambia, "No, she was playing." Basi nikaambia okay, akaniambia okay, how are you nini? Kwa sababu alishanielewa. So nakutana nao sana. Kim, hata mama yake, yani kwenye hizi fashion show kwa sababu ya agency yangu nakuwaga napata a lot of invitation. Yeah.
That's what's up.
Ni kwamba kwa wasichana wa Kitanzania ambao wameingia kwenye industry ya duniani huko, kwamba mna force kiasi kwamba mnafanya vitu vingine ambavyo kwa huku sisi tulipo sisi inakuwa sasa sio kimaadili tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kulazimisha mnapost picha ambazo kwa Tanzania huku zinakuwa zinaonekana kama vile kama mnajiuza hivi.
Mungu wangu.
Umeelewa?
Not me. Haiwezekani. Hilo nalikataa.
Hicho kitu kwako kimekaaje kwanza?
Hicho kitu nakikataa kwa sababu yani kwa mimi kule nafanya kazi na ni mama, na ambapo kwa hapa Tanzania sina kashfa yoyote. Sina kashfa ambayo wanasema Miriam Odemba anafanya vitu vya ujinga huko, unaona, Paris. Mimi nimetoka kwenye familia kubwa. Msilione tu jina nimelibeba mkaona Odemba ni jina dogo. Hapana. Odemba ni jina kubwa, na sio mimi tu nimelibeba jina la Odemba. Odemba imetoka is a chief family. Baba yangu, babu yangu alikuwa ni chief. Alikuwa ni chifu mkubwa sana na alikuwa rafiki yake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na pia anko wangu ni Odinga Odinga. Walikuwa wote wanakuja kuja kupata ushauri kwa babu yangu. So yani hili jina Sio la mchezo, sio la kuchezea yani.
Kwa hiyo ngoja nikusaidie.
Sio sijui yani Miriam Odemba ataonekana labda alikuwa na dhiki au vitu kama hivyo, lakini ili jina limetoka, ni jina kubwa la Odemba.
Acha nikusaidie mimi Khadija Kopa. Nakusaidia tu
Sawa, nisaidie.
kwamba huwezi kufanya masinema ukiwa nje ya Tanzania.
Siwezi kufanya masinema kwa sababu nimetoka kwenye familia nzuri salama.
Na umelelewa au si?
Na babangu mkubwa alikuwa anafanya kazi na Sako, Alex Odemba. Babangu mkubwa ni profesa. Babangu mkubwa ni msomi. Kuna wasomi katika familia yangu. Hamna ujinga. Eh? It's a big, big family. It's not like it's me and Miriam Odemba because I become famous, because kwenye magazeti na vyombo vya habari wanajua it's only Miriam Odemba, lakini kuna wasomi, kuna mapilot, kuna mapasta. Ni jina ambalo ninalishika kikamilifu na ambalo siwezi kuliangusha. Ndio maana mpaka leo kila mtu anasema, hey, Odemba mbona hazeeki? Odemba mbona yuko hivi? Odemba bado anaendelea. Naendelea kwa sababu najiheshimu, naendelea kwa sababu kwa jina langu la kuliheshimu, kwa sababu jina langu limetoka ukoo na ukoo ambao ni jina ambalo linaheshimika, na nabeba mzigo mkubwa sana kurepresent jina langu.
Acha
Wakenya wanalijua, Mozambique, wapi, kila mtu kumwambia who is Odemba is, wanamjua who is Miriam Odemba. So siwezi kujiaibisha kusema oh, naweza kutoka huku nikafanya vitu vya ajabu, vitu kama hivyo.
sawa.
No, haitawezekana kwa sababu na watu wengi wananiangalia. Familia yangu kwanza, familia yangu siwezi kuiangusha familia yangu. Mimi kwanza ni mke, nimeolewa, nina mtoto. Unaona, mtoto wangu atanionaje kwanza? Hiyo haitaweza kwanza na fans. Na nitaiaibisha jamii yangu. Eh? Mafans wangu kama Joanna hapa, Jihan.
Jihan. Yeah.
Jihan, mpaka Jihan yuko anataka kufollow my footstep.
Yes. Yeah. Your steps.
Eh? Kwa sababu ameona kuna kitu ndani ya Odemba.
Yeah, steps.
Na mimi ni mfukuzi, yani nafundisha. Unaona, najua yani jinsi gani fans kama hawa, wadogo zangu. Kuna watu yani wakiniona wanalia. Hilo hamjajielewa, yani amuelewe, yani sijui niliekeje mnielewe. Eh?
Tisha.
Miriam Odemba, I'm a legend.
Legend.
Yes, I'm a legend.
Hamna mtu alokataa, ndo maana uko hapa.
Unaona, hata nilivyoshinda yale mashindano yangu ya Mnet Face of Africa 1999, hamna modo ambaye atatokea kuwa kama Miriam Odemba.
Mm.
Kipindi kile nilivyofika tu Tanzania, nilipokelewa na maandamo, yani maandamano.
Maandamano.
Maandamo.
Maandamano, yani
Mm.
Hayo siku hizi Diamond anachukua sana hayo.
hata kumpita Diamond kipindi kile hata kumpita Diamond.
Haya.
Watu yani wote, yani mpaka yani wamama walikuwa wanafunga vibwebwe.
Kuja kukimbilia.
Wanakuja wanamkimbilia Odemba.
Na hawakuitwa wala nini, wamekuja wenyewe.
Hawakuitwa wala nini, kwa sababu jina langu lina charisma. Jina langu is powerful. Yani I feel to call myself I'm a very beautiful angel girl.
Okay.
Wow.
Tisha.
Naomba samahani kidogo.
Wow. It's okay.
Nataka tuongelee kuhusu wasichana na pombe.
Ndio.
Sawa eh? I have a friend. Alishawahi kuniambia, akaniambia, Salama, mimi sitakuja kumuoa msichana ambaye anakunywa pombe na wala sitakuja kuwa na dem ambaye anakunywa pombe.
Ndio.
Nikamuuliza kwa nini? Mbona wewe mwenyewe unakunywa?
Yeah.
Akanambia msichana akinywa pombe sio wote ambao wanakuwa wanajielewa. Sawa eh? Kwa sababu pombe ni control.
Ni kweli. Yeah.
Pombe ni kujua kwamba hii imenitosha, sasa acha niende nyumbani. Lakini wasichana wengi wameonekana wanakunywa pombe alafu hawajui kipimo chao ni kipi. Kwa hiyo mtu baada ya kulewa anaweza akaondoka sehemu na mtu yoyote, akafanya mambo ya ajabu na vitu kama hivyo.
Ni kweli. Yeah.
Kwanza nataka kujua kama wewe unakunywa pombe. Cha kwanza. Cha pili, unasemaje kuhusu hilo swala?
Oh.
Kuna ukweli wowote ndani yake?
Hapana, ndio naweza kusema ndio kuna ukweli ndani yake. Sometimes kunywa pombe unaweza labda kusema oh, kuna zile rhythm, yani pombe na kutuma labda, ha? Labda nicheze sana, au nikinywa pombe natoa aibu yangu, unaona, au nikinywa pombe naongeza hashik, eh? Unaona vitu kama hivyo. Lakini yani kwa upande wangu has Miriam Odemba, Miriam Odemba tokea nilivyokuwa Yani nilivyokuwa mdogo nilikuwa sinywi sana pombe. Nimeanza kunywa pombe sijui na miaka 28. Unaona, ni ndio nilikuwa naye nagusa tena pombe champagne, napewa kisip tu. Alafu yani sijielewi, yani naona yani why?
Mbona chungure?
Mbona chungu?
Mna enjoy nini hapa?
Na enjoy nini hivi? Unaona? Basi ndio pombe inaweza kukuharibia na pombe inaweza yani unaweza yani kujicontrol. Kuna watu wengine hawawezi kujicontrol. Unaona? Na pombe sio ile yani kusema oh nataka yani ninywe nilewe. Mpaka ile sasa unatambaa. Hiyo inakuaibisha. Hamna mtu ambaye anakunywa pombe kama Beyonce. Beyonce, she loves champagne, but you never know like she's drinking. Anajicontrol. Na mimi mwenyewe napenda pombe, najicontrol. Yaani natoa tu vimfano vidogo vidogo. Lakini sasa pombe isikuponze kusema nakunywa pombe nikalale na fulani.
Umpigie ex boyfriend wako mnachana naye siku nyingi ya.
Hello? What?
Naangalia sasa.
Sasa hiyo ni kitu kibaya. Nataka niseme hasa kwa watoto vijana, kwa Jihan.
Jihan.
Ehe.
Ah, yes.
Kuna wale ambayo wanakunywa pombe wanajisahau kabisa.
Hey.
Sasa hivi kuna magonjwa. Kuna wengine unakunywa pombe unaenda hata use protection.
Protection. Watu wanakula kitu kizima kizima.
Sasa kwa wale wanaoniangalia sasa hivi.
Watu wabaya jamani.
Ehe.
Kwa wale wanaoniangalia sasa hivi. Wajihadhari, kuna majanga mengi. Hata kama dawa zimekuja za ukimwi, za kurefusha maisha, watu wengi najua
Kurefushe maisha. Wanatumia.
wanatumia. Hata mimi katika familia yangu kuna wengine of course wanazitumia. Of course. Unaona? Lakini ili janga ni kubwa. Unaona? Tujichunge kwa sababu hivi haya magonjwa yanatokana na mambo ya pombe, na mambo ambayo yani ukinywa pombe na tamaa.
Tamaa, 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 tamaa.
Unaona? Ukiwa na tamaa lazima.
Yes. Kitu ambacho huna uwezo nacho.
Na kwa nini na mimi mpaka sasa hivi niko hapa? Sina tamaa. Sina maashu. Simuonei wivu mtu. Mimi nitamu appreciate Jihan. She's beautiful. I will support her.
Thank you. Asante.
Mimi sina beef na mtu Salama. Ukifanikiwa, I clap.
Ni kitu ambacho kinawashinda wanawake wengi.
Unaona?
Yeah.
Yeah?
Yes, kweli.
Yeah.
Yani wasichana tuna matatizo ya jealousy. Sawa, mtu anaweza akakwambia hapa mbele yako, "Miriam, I really like you."
Yeah.
You know? Ukishaondoka tu anasema vitu vingine kuhusu wewe.
Unaona?
Once ukishajua, nafikiri sidhani kama inatakiwa iwe tatizo kwako.
Ni kweli.
Yeah? Ulikuwa na swali, Jihan, naomba uniwashie hizo taa za hapo chini, mshikaji wangu.
Yes, nilikuwa okay. What struggles umepitia hapa Tanzania before you made it there? The struggles.
Struggles zilikuwa ziko nyingi sana.
Chini hapo.
Kwa sababu kuna pia kuna mabosi. Kuna mabosi wengine walikuwa wananionea hata wivu. Nilivyokuwa yani Mnet Face of Africa, sikupata ile support. Unaona, ningekuwa mbali sana. Nilipata contract ya $50,000. Lakini kungekuwa na ule ushirikiano. Unaona, sasa hivi Miriam Odemba nisingekuwa hapa.
Support.
Ningekuwa zaidi. Unaona? Lakini kuna vile vinyongo vya watu, nikimsaidia huyu mtoto wa fulani, mtoto wangu hajafika, hakuwa hivi.
Yes.
Unaona? Hiyo yani kuna wivu.
Natokea sana. Yes.
Sasa yani mimi napenda yani kusema yani ukiwa na manager mzuri, aache yani kuwa na wivu. Awasupport hao watoto kwa sababu hao watoto they need us.
You know what?
They need support.
It's like football, yeah?
Yeah.
Kwenye football, mi najua wachezaji ambao walicheza muda mrefu afu saizi ni maagent.
Ndio.
Akili tu ya kawaida. Sawa, kwa mfano kama wewe. Wewe ni supermodel, super super model.
Yeah. Yeah.
Alright?
Thank you, Salama.
Lakini hauwezi kuwa hivyo for the rest of your life.
It's true.
But you can get money out of her.
It's true.
Au sio?
Ni kweli.
But most of the time hatufikiriagi hivyo.
Hatuelewi hiyo, ni elimu, elimu duni.
Yeah. Yaani unaona kwamba mimi nikimleta huyu si atachukua nafasi yangu hapa.
Yes.
Wakati huyu akiendelea kukaa pale, wewe unachukua mpunga wako fresh, vitu vyako vinakuendea.
Unachukua. Ndio.
Kweli.
Nataka nikuulize wewe.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikufanya ushiriki Miss Tanzania?
Miss Tanzania.
Especially kwenye kipindi ambacho Miss Tanzania imekuwa ni sehemu mbovu kuliko sehemu zote. Na nasema mbovu kwa sababu ni mashindano ambayo yalikuwa yana hadhi ya juu miaka ya mwanzo na ya mwisho ya 90 na ya mwanzo ya 2000, lakini baada ya
Yeah, okay. Exactly.
Mwisho amekuja kudrop vu
hapo ikapungua.
Yeah. Okay.
Kwa nini ulishiriki Miss Tanzania?
I wanted that change. Kila mtu ukisema unaingia kwenye mashindano ya Miss Tanzania, everybody will advise you no. Why? They say kuna hawa ma uncles, they take advantage, you have to pay to win and all that stuff. But I said to myself, no, I want to go there with my confidence, like what she said, prove yourself, na angalia kama utaweza kushinda. So that's what I did, but I lost.
Did you pay anyone?
No, I didn't. See, that's the funny thing.
Ulikuwa unajua kwamba City inavyosemekana City familia yao ilinunua kamati ya Miss Tanzania kutoka sehemu ambayo alianzia ya kitongoji wapi wapi mpaka akahonga mpaka Miss Tanzania, then akashinda.
Nilitumia, yeah, no.
mpaka ashinde.
No, nilikuwa I had no idea.
Okay.
Why? Because I had family support. So naingia kule nilitumia a lot of my efforts. Nilikuwa pia nafanya kazi. I had to leave my job, invest, kununua gauni, outfits, all that stuff. So I got in the competition with my mind. Like, you know what, Jihan? Kila mtu anayeongelea ni it's a bad thing, a bad competition. But put your effort, your confidence, and see where it will take you. So that's exactly what I did.
Okay.
But I didn't win. So at the end of the day, when I realized kwamba it's not just your confidence, it's not just your effort, there's something else that happens behind the scenes.
Yeah, sometimes it's luck, you know?
Yeah, sometimes, yeah.
Ah, ndio bahati lazima uwe nayo.
Yeah.
Yeah,
Sasa
Ukiwa
Ukiona gundu
bahati.
hauna bahati.
imekula kwako.
Yule moda anaitwa Joan Dam.
Yes.
Ah, okay. Huyo mweusi, huyo simjui. Mimi najua tu Mawaitire.
Utamjua.
unajua Miriam, wewe umekuwa kwenye modeling industry ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Unajua kinachoendelea.
Ndio.
Umeelewa eh? Sasa hizi you are doing internationally.
Ndio.
Na sio Mtanzania peke yako. Kuna Milen, sijui kuna kina nani, kuna Flaviana.
Kuna Harriet.
Yeah.
Kuna Harriet Powell.
Kwa sababu mmeshakuwa kule na mnaona kinachoendelea kule. What do you think? Mfikiri kwamba mnatakiwa mjiorganize mrudi huko sasa mtengeneze kazi za hawa ziwe nzuri.
So lazima warudi.
Ah ah.
Wakirudi
Yaani kurudi ni kwamba si wanakuja kusaidia huko, si kwamba lazima wakae hapa.
Kule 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 kule.
Ah, ah, sasa mi hilo ndio hapo umeongelea kitu kizuri
Kwa sababu wanajua uwezo ambao upo hapa.
ngoja
You understand?
kweli, hii kama debate yeah, no, nimengoja kwanza Salama.
nimsaidie. Namsaidia.
Hii amesema ukweli.
Mimi sijakataa.
Na pia kampani za hapa, makampuni yetu ya Vodacom, ya Airtel, watawezaje kutulipa sisi?
Ndio hapo sasa.
Unaona, wao makampuni ya serikali, ya kampuni binafsi siweze kutusaidia na sisi tutaweza kurudi kama sasa hivi kusaidia tu,
Nataka kusaidiwa nini? Nataka kusaidiwa nini?
Mimi sitaki.
yani wakitupa kazi sponsor.
Sponsor ile kama sponsor.
Yaani nyinyi hamjaelewana na mimi hamjanielewa. Mimi nilikuwa nataka niweke hiki kitu simple sana.
Sawa,
Sio lazima watu warudi. Sawa? Watu inabidi waekeze nyumbani kwa sababu hawa ni wazuri, okay?
tutawekeza.
Yeah.
Huko wanaonekana na watu wengine. Hawa watu wengine huko inabidi wajue kwamba huku kuna
Ndio.
Kuna watu zaidi, yeah.
wazuri pia.
Nimekupata pointi yako Salama. Ngoja nikwambie.
Umeshasoma? Sasa
So they have to invest huku.
Sasa mimi nimeipata pointi ya Salama. Pointi ya Salama, kitu ambacho inatakiwa nifanye hasa kama mimi Miriam Odemba, nafikiria kujenga shule kwa sababu watu wengi wananipenda sana.
huo unasikilizaga.
Unaona, na ujuzi kushinda Flaviana, hata kama Flaviana yuko international, nina ujuzi kushinda Harriet Powell. Naweza kusema sisi wakongwe, mimi na Millen Magese, kwa sababu yani ni wale ambao yani ndio tumeanza. Unaona Flaviana, yani niseme ni mdogo wangu.
So una experience zaidi
Unaona, sasa mtu kama mimi na Millen natakiwa tukae chini to discuss, tufungue shule ya kuweza kuwasaidia
Kwa train.
to help those wana.
watoto kama hawa ambao wanatuhitaji. Kila siku kwenye Instagram naambiwa, jamani Miriam Odemba, jamani dada, njoo basi hata utufundishe kuwa modo. Kuna watu wengine hawana vile vigezo vya kuwa modo, lakini tuwape elimu. Elimu ni kitu kikubwa sana duniani.
Exactly.
Elimu is a key. Yaani kitu ambacho mi nakiomba na kila siku namlilia Mungu wangu, naambia hata siku nikiwa sasa hivi sawa, mambo yangu hayajakaa vizuri kwa sababu ni mama na majukumu makubwa, lakini my dream, I want to open Odemba School ya kuweza kuwasaidia wadogo zangu.
The educate them.
Unaona, hicho kinakuwa kitega uchumi cha Tanzania. Unaona, hata kama niko nje naweza kurudi. Unaona, wakija wanakuja kwenye shule wanajifunza mambo mengi. Kuna wasichana wengi wadogo, they need education.
Uhakika.
Kuna wanawake Kuna siku nilienda Arusha kwa sababu nafanya biashara zangu sana, nanunua sana shanga na kuwa nauza nchi za nje. Ndio maana hata kwenye Fashion Week nakuwaga navaa Kimasai, navaa ile mashanga makubwa. I represent my country. Na nataka sana, yani vazi la Kimasai one day liwe utamaduni wetu. Unaona? Sijui kama kuna vazi la utamaduni Tanzania, lakini vazi la Kimasai linapendwa sana nje na linauzika. Na tokea nilivyokuwa Paris, nilienda Cannes Festival. Nikasema no, nitavaa nice dress, kama alivyovaa Jian. Unaona pale kavaa, kuna shanga. Kapendeza kwa sababu kuna shanga pale zimempendezesha, anaonekana maridadi. Nikasema hata mimi nitaenda pale kwa sababu kuna Wamasai ambao wazungu wanawajua. Ukienda Europe kila mtu anakuambia the Masai people. Kwa nini vazi la Kimasai sio la utamaduni? Kwa sababu everybody in Europe, nchi za nje wanajua Masai is something. Unaona, colorful watu wanavaa. Unaona, nikasema mimi nitaenda kwenye Cannes Festival navaa shanga ya Kimasai. Kitu cha pili hicho.
Kuna mtu alifika bei?
Acha cha kwanza.
Kuna mtu alifika bei?
Watu walifikiria bei au hiyo ndio iliniweka kwenye spot. Na everybody they talk about me, Vogue, all hiyo imenifanya mimi nimekuwa famous Paris. Only ile kitu ya Kimasai, ile necklace nilovaa ya Kimasai kubwa imenifanya nimekuwa famous.
But do you sell those things?
Yes, I sell those things. Inanisaidia. Kwa sababu pia nawapa ajira wamama wadogo wadogo. Unaona? Kwa baadaye hiyo Mungu akisaidia vitu vikubwa utakiwa kuvitangaza vingine wewe kuna wengine You understand?
Of course, yeah.
Lakini pia na huruma sana. Kuna wamama hawana kazi. One day kwa kweli nataka niwasaidie wakina mama wadogo zangu. Unaona, wapate elimu, wapate mshahara mzuri. Kuna watu wengi hawajui kusoma bado. Kuna watu wengi hawana education. Wamebaki tu kuwa wafanyakazi wa ndani. Na ni wazuri tu. Watu kama watu tunawaangaliaje sisi? Sio modo tu salama. Sio uzuri tu. Lakini tutawapaje hawa mama kipaumbele na wao wapate ajira? Hata ukiwa na mfanyakazi wa ndani hajui kusoma, nani? Msaidie, akifanya kazi zake amekusaidia, anakusaidia watoto wako. Kwa nini na ye usimsaidie na yeye apate elimu kidogo hata ajue Kiingereza? Au atoke kidogo? Tutawabana mpaka lini? Huu ni mwaka hapa kazi tu, kieleweke. Kama they need, we need change, we need change.
Hapa tu kazi kwanza.
Kweli.
Changes iwepo. Unaona? So kama hivyo ulivyosema, hilo swali lako ni zuri sana. Tusikae nje sana kutangaza tu nchi za nje. Lakini na sponsor na serikali iweze kutuangalia, kuweza kutusaidia na sisi tuweze kudumisha malengo yetu ambayo yani tunayafikiria yanatuumiza. Mimi kila siku naandika kila siku idea nikiamka, nataka nifanye hivi. Mwenyezi Mungu nisaidie mambo yangu yaende hivi, yafunguke. Wasichana wengi wanalalamikia mimi Instagram, Facebook, wanataka kuwa kama mimi. Hamtaweza kuwa kama mimi, lakini nitawasaidia. Nitawasaidia kwa sababu I am Miriam Odemba, you are Jian. Kuna Happiness, kuna Flaviana. Kila mtu atakuwa na jina lake, lakini umeongeza tu neno kidogo cha kuweza kumpa hekima, elimu.
Create your own story.
Unaona?
Support.
So tunajisaidia sisi wenyewe, tunataka kuonekana kiatu kizuri, makeup nzuri, Lakini wale wa chini wetu wa chini wanaumia.
Miriam, what struggles uliface kule internationally? Mpaka ufike, like until you got to see Kanye West, until you got to do Paris Fashion Weeks. Obviously kuna struggles umeshapitia internationally, si hapa Tanzania.
Yeah. Kuna struggle nyingi kwa sababu ukiwa model, struggle yangu sana ambayo yani inanisumbua mpaka leo, bone structures. Bone structure zangu mimi na hips.
Okay. Hips.
Unaona? Hicho kitu ambacho kinanisumbua kila siku ya Mungu, naamka nafanya mazoezi, nakula vizuri, unaona? Sijazaliwa mwembamba.
Okay.
Unaona? Lakini nimezaliwa na kipaji. Na kipaji changu mpaka sasa hivi najiendeleza. Unaona? Na kila siku nasoma. Unaona jinsi ya kuwa Yeah, nakuwa kila siku najifunza.
Unakuwa unajifunza every time, every step.
Nikiamka asubuhi nakuwa naamka, naenda mazoezi, nakula vizuri, kwa sababu naona yani katika mwili wangu nikila sana au nikinywa sana nitaharibika, ambapo hiyo sitaweza kujiuza international.
Exactly.
So I need to focus in my diet, exercise na pia na kumwomba Mungu. Bila kumwomba Mungu huwezi kufanikiwa katika maisha. Lazima uombe Mungu. Na pia kwenye international kuna zile jealousy.
Exactly.
Unaona, kuna jealousy kwa sababu mi rangi nyeusi. Unaona, they like people like you, like in Paris sana sana mimi yani nafanya sana commercials na niko kwenye commercial, unaona, eh?
Okay.
Labda like you know, you mix, they like mix, wanapenda sana watu kama
A bit light.
Ngozi ya.
Gian. So if you are perfect, you have nice body, unaona body kama ya Flaviana Matata, unaona, eh?
Your body strength.
Mm.
Yeah, yani bone structure nzuri sana, you will make it. Yeah, lakini mi na struggle sana kwa sababu nafanya kila siku mazoezi, bone structure zangu ni kubwa,
You make.
Naona yeye huko.
unaona. So yani kila siku nakuwa najitahidi kufanya mazoezi. So hiyo, yeah, like yeah, for international you really need to focus, yeah, and also listen.
Ndio struggle kubwa.
Zamani nilikuwa mimi sisikii, nilikuwa sisikii, ah, bwana Miss Miriam Odemba bwana, utamsikia nani ile zamani, eh? Unaona, lakini we ndo wewe umeshakuwa star, umeshakuwa na jina, unaona, eh?
Star.
Nataka kumsikiliza mtu tena.
Lakini no, no, you need to listen. Hata mtu ambaye asokujua, unaona, eh? Atakwambia mbona ili shati lako halijakaa vizuri, jitengeneze, unaona, labda hujajiona, ah bwana eh, kumbe shati lako halijakaa vizuri, eh? Unajiona yani wewe ndo famous. No, yani ni kuheshimu, kuwa na heshima, kuwa na upendo, kuwa na amani.
Exactly.
Haujafika yani kuwa kama Naomi Campbell, lazima yani uwe down to earth. Unaona, kila mtu unatakiwa ucheke na kila mtu, eh?
Mpaka ufike kule.
Mi nikienda Kinondoni wauza chips, watu wa Kinondoni wananijua.
Du.
Ya Miriam Odemba. Mimi mkinisema Kinondoni mnapigwa, because everybody know Miriam Odemba.
John, unasikia huko?
Unaona, kwa sababu nimejiweka chini, eh? Sawa niko international, eh?
Yaani mtu akinitania tu kinoni namwambia mimi rafiki yake Miriam Odemba hujui.
Eh? Sawa niko international, eh? Lakini nikija hapa Tanzania nakuwa na kaka zangu, nakuwa na dada zangu, eh?
Yeah. Down to earth, yes.
Na ukiwa kule usiseme kwa sababu I'm beautiful, I'm Joan, so I will make
Mm.
I'll make it.
it. No, don't do that.
Miriam and Joan,
That's not true.
Yeah, focus, make yourself down.
we thank you very much.
Eh? Kila wakati unajifunza mpaka siku ya mwisho. Umeelewa, eh?
Yes.
Haya, sawa. Usije ukalia.
Mm?
Hapa kuna ubao.
Yeah. Asante.
Naomba uniandikie kitu kizuri ambacho nahisi kitakusaidia.
Mi nataka niseme elimu haina mwisho.
Elimu haina mwisho, afu andika na jina lako.
Elimu
Haina mwisho.
haina mwisho. Tunaweza.
Basi mwambie aulize maswali. Amuulize anything.
Hapo chini andika Miriam.
Miriam Odemba.
Umetisha Miriam.
Mm?
Tisha sana vizuri. Nice to meet you myself.
Asante sana. Nice to meet you too.
Umetisha sana.
Eh?